Nashukuru Mungu sana. So I am blessed of the Lord. Naitwa Ronnie Odhiambo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umbali huu nimeona mkono wa Bwana and by the time Bishop alisema atani surprise akiwa na Mungu ta minister today, nilikuwa like the grace of God has been sufficient. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kufikiria upon my love life. Ukianza kukua from January, February, through this month, all those months, the grace of the Lord has coming through. And nilisema mine today is there to share a brief testimony, and after that we'll read a verse, then I know we shall be encouraged. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati ambapo it was last year but one September, nilipata barua ya kuja KMTC, and after that my family back see like they can support me that much. Bwana Yesu asifiwe. But I do encourage. Nashukuru Mungu sana for them, for my mom, for my dad, for carrying me through about all those. And I can remember one day barua ya kuapply KMTC, I remember my brother, elder brother, ako na pharmacy kwa nyumbani. And I used to work on that pharmacy. Ningeenda hapo nauza dawa, tunauza dawa hapo pamoja. And I can remember one day it was nafunga saa 2 saa 3, and saa 2 saa 3 hivyo there's a certain club in the town of Siaya town. So tukiwa Siaya town hapo, kumbe in that club kulikuwa na sherehe ingine, vita ikatoka, watu wakapigana chupa, and in the midst kulikuwa na clinic. So ilipata kama on that day brother pia alitoka, so mimi ndio nikabaki kwa clinic peke yangu, nikaletewa patients hapo, they are bleeding. Sijui nianzie wapi Bishop. Umeletewa patient hapo, haujai fanya suturing, haujai fanya anything ya kupewa blood, you are just there. Unajiuliza like, what will I do? But I thank God alinipea the courage and nilikuwa hivyo. From that ilikuwa mpaka it was on, I remember it was on Tuesday, then on Friday it was the day which portal ya KMTC ilikuwa na closiwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. I applied for ma then nilienda nikaingia hapo kwa kompyuta yake hapo nika apply, nika login, nika apply everything because I had those things details over there in the drawer board hapo nilikuwa nimeziweka hapo. So nika apply, application ikaenda through. So akaenda through, nikangoja niitwe any school. Me I'm just there. Information sijapass nyumbani. Sijaambia hata mzazi nisha apply. Bishop, imagine that situation. Haujaambia mzazi nime apply KMTC, mzazi anajua uko pale job unafanya 1 2. Bwana Yesu asifiwe. But by the grace of the Lord I'm here. And when nilijoin hapa Kitui, it was just my savings. And I remember the last save I had saved, it was something like on the account, ilikuwa date 2nd of September. Barua ilikuja nafaa kujoin 9th of March of September, sorry, the same same month, the same same year, and it was placed in Kitui here. So after that nilikuwa na 32,000 in my account and something, it was my savings. So nilienda hapo nikaambia mzazi, babangu ni mtu wangu sana, nazaambia mzae, Bwana Yesu asifiwe. Wale walio na wazae nyumbani, naweza enda mwambie mzae niko hivi na hivi, anakwambia ah, uko serious? Nikamwambia niko fiti. Akaniambia naweza tu kumchezo. Sikumwambia the actual amount yenye niko nayo kwa M-Pesa yangu, sijamwambia mimi niko na pesa kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza unaenda huko na uniform inahitajika, viatu zinahitajika, socks, belt, tie, koti. Akaniambia hiyo budget siwezani nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi ili nijue niko serious, nitachukua trouser, nitachukua shati, nitachukua viatu, socks, nitabuy zote. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wewe ndio lale, utakuja kesho. Kesho yake nilirauka, it was a neighborhood market. Nikaenda nikabuy all those things in cash. Kabla toka aende job, nikamshtulia, nikamsurprise na hizo vitu hapo. So unaona kama nilikuwa serious, nikaweka hapo. So ikaenda process ikaenda, by the grace of the Lord nikapata something small, Nikaregister and I managed to come solo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine from Kisumu unakuja tu huku solo, unakuja solo, uko na fee, the fee is incomplete, niko na fee, but haikuwa incomplete, ilikuwa something like 20, no, ilikuwa 30,000, 30,000 plus the transport from Kisumu to here. And immediately nilifika hapa pia nikapata SRC pia wanataka yao. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. SRC pia wanataka yao. Fee pia unaambiwa lazima ulipe in advance ndio ufanyiwe clearance. So mimi nilikuja Tuesday tukaenda hivi na hivi, ikaisha Tuesday, Wednesday ikaisha hivi na hivi, because on that day wenye walikuwa naang'ana ni wale wenye wako na pesa washamaliza. Unaona mtu anakuja hapo anakwambia mimi nisha clear everything, nishaandikiwa clear the fee, ni 40, ilikuwa 49, si ndio? 45 9 45 49 500, si ndio? Sorry, something like that, that first semester fee. Uko na hiyo fee, anakuja akwambia ya kwamba already me have cleared and you yourself you've used that amount, imebaki 20 26. Unajiuliza we hapo itakuwa aje? On that process pia haujalipa accommodation, ulikuwa unapewa temporary accommodation. Letter pia inakuja on that day from the housekeeper that the following Monday is the last day of residing where you are temporarily accommodated. So that day utaenda nje. But I thank the Lord on the process. Ilifika Thursday, of which ndio tulikuwa group ya mwisho kuwa admitted. Tuliadmitiwa na venye tulikuja hapo nilipata the deputy of academics. I don't know the name of madam, that deputy, deputy, achana na Derito, the deputy. Sorry? Stella, Stella, Madam Stella. So yeye ndiye alikuwa anatuadmit. So that day nilikuwa namuogopa sana. Penye alikuwa anakazia watu, anakwambia kama huna fee usikuje huku. So sikuwa naenda karibu na yeye. Kabla hapo nikafika Thursday nikapima mambo, nikaona Dad Nderitu ndiye ako hapo. Nikamwona vile anacheka cheka akiongea akicheka cheka, nikasema hapo sasa. So nikamtime, nikaenda kwa Madam Rebecca, akanisainia hizo vitu haraka haraka juu tulikuwa wa mwisho. Akanisainia haraka haraka, nilishakuwa na hiyo file kila kitu. Akaniambia sasa enda kwa accounts. Kufika kwa accounts akaniuliza si unaweza lipa pale? Nikamwambia mimi naye nalipa hapo na kumeumana. Because kuna umana hivyo, umekuja shule, mzazi anajuanga ni kama high school yenye mnakuja chakula mnasaviwa free. Bwana Yesu asifiwe. Chakula mnapewa nini kama high school? Chakula ni free, ni free. Ukishalipa unapewa chakula free, unakula tu hivyo, kila kitu inakuwa sawa. At the end nikaenda kwa Dad Nderitu, nikamuuliza Dad, nikauliza Mr. Nderitu, sikujua ni Dad, Mr. Nderitu, akaniambia, "Yes sir, how are you?" Nikamwambia, "I'm not good but nashukuru." Juu nilipata kama bado high school huko tulikuwa siu kidogo. So when tulikuwa huko unaweza sema how are you, unasema nashukuru, Bwana Yesu asifiwe. But vile aliangalia akaniambia, "You look familiar, nyumbani ni wapi?" Nikamwambia mimi nimetoka Kisumu. Nikamwambia, "Oh, Kisumu." Nikamwambia, "Eh." Sasa niambie shida ni nini? Nikamwambia nilikuja huku but fee karibu inanichenga, sasa sijui itakuwa aje. Akaniambia kwa fee itabidi umeenda kwa principal. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema we, kwa principal hapo kwa ofisi pia ni bado niko na hiyo energy. Sema ah, acha tuende tuone penye kama ni kufa tutakufa wapi? Tutakufia huko ndani. Kufika huko nikanoka, nikampata akiwa ameketi na akona hiyo specs yake, akaniangalia hivi. Akaniangalia hivi. Nikaingia hapo gently, pia nikaogopa. We, kuangalia ofisi venye iko kwanza. Akasema hapo kuna TV, kuna nini, bado na inspect. Akasema hapa tutakuwa aje? Juu high school umezoea hata ofisi ya principal ilikuwa rare sana kuingia. Sasa mimi nikafika nikamwambia uko aje? Nikamgotea Kimorio. Bwana Yesu asifiwe. Kimorio morio, uko aje? Nikamwambia mimi niko poa. Akaniambia shida ni nini? Nikamwambia mimi niko hapa but nimetoka Kisumu nyumbani na fee karibu inanichenga na for now kurudi huko ni mbali na huko nikirudi for sure sitarudi huku. Akaniambia si unaweza pigia mzazi Uongee na yeye andike hiyo commitment letter, sikata ata manage kulipa. Nikamwambia ni sawa. Sasa nikapigia mzae, mzae akaniambia ni buda, akaniambia si unaona vile ushaanza kuniingiza sasa. Nilikwambia mimi siwezani. Nikamwambia ni sawa. Nikaguess date. Nikamwambia, nikaenda kwa principal, nikamwambia principal, naona hapa amesema ataweza lipa, ilikuwa September, si ndio? Anaweza lipa November 10th. Akaniambia hapo ni mbali, siwezi kuruhusu. Nikasema we, nimegezi, nimesema sasa niongee na yeye tena nimwambie. Nikamwambia ati kwanza nikamuuliza, wewe ulikuwa unaona lini? Kama nikawa na communicate na ulikuwa unaona niweke lini? Mimi nimekupea hadi October 10. By October hautakuwa. Akaniambia leta hiyo letter. Nilishaandika hiyo letter ya commitment. Akasign hapo hivyo allowed till October, till 10th October to class. Akaniambia pelekea HOD. Sasa mimi nikapeleka, nikakuwa enrolled, nikaingia class. Fika class tukasoma, neema ikatosha, hakusahau, tukasahau hivyo. Then end semester venye ilikuja, sikuwa nime manage kulipa. Bwana Yesu asifiwe. And after that nilitolewa tu nje kwa exam. Just feel that pain like unatolewa nje kwa exam. Wengine wanaendelea. Kwanza Mr. Mpungu the admin anakuja akwambia, Rooney Odhiambo, nikamwambia niko. Akaniambia si unaweza kuja kidogo tuongee hapa nje. Kuja kidogo, ushasachiwa everything, uko na kalamu set. We, uko na kalamu set. Ukikumbuka venye ulirauka asubuhi kupiga content umejaa nayo hivi. Nikaenda, akaniambia ngoja kidogo. Sasa hapa kwa kungoja kidogo, naona kama anaendelea tu kupeana exam. Nikasema hapa ningoje kidogo, rada. Katulia. Akaniambia, nikaenda hapo kwa dirisha, nikamsignal. Akaniambia, wewe ndio ongea na HOD, then HOD aende kwa principal. Uende kwa principal. Kufika kwa HOD hivi akaniambia enda kwa principal saa hii. Kufika kwa principal nikakutana wasichana wengine pia walikuwa senior. Akaniambia unataka principal juu ya nini? Fee. Akaniuliza uliandika commitment letter? Nikafikiria like niliandika commitment letter, nikakumbuka ilikuwa due till 10th of October na leo tuko February. Huko ni kunoma. Kubisha tu hivi, kumbe principal alishanijua. Nikaingia akaniuliza kuna nini kijana? Venye naongeanga kijana kuna nini? Nikamwambia nimekuja kuandika tena commitment letter, ingia nipewe exam. Akaniambia hii haiwezekani. Utabidi umelipa ukuje ufanye special exam. Imagine that pain. Bwana Yesu asifiwe. You've been denied that exam. Nilisema ni sawa. Nikatoka, ka accept. Sikuwa nimejua Mungu vile. Nikatoka nikaenda hostel. Nikajifunika tu na hiyo blanketi yangu vizuri. Tukalia tuko ndani. Tunalia tuko ndani, tunafikiria venye hali ilikuwa. Venye sahi anatomy watu wanagonga anatomy. Kwanza Bishop Grace alikuwa rafiki yangu sana. Nilikuwa naye deskmate, tuna discuss na yeye. Sana kumbuka venye Bishop Grace anaandika content. Bishop Grace anaandika hiyo content vizuri sana. We nawe uko hapo tu umechill. And semester iliisha, nikakuja nikafanya hiyo special exam by the grace of the Lord. Nikamaliza, nikaenda, nikakuja nikafanya hiyo intern, nikaendelea na class. And the grace has been carrying me through this campus life. Na ilifika tena 1.2 na 1.2 exam pia ikakuja challenge. Bwana Yesu asifiwe. I have an uncle. Uncle alikuwa deputy principal of a certain high school in Kisumu. So akiwa deputy principal, nilikuja kumwambia niko hapa but mambo ya school fees na inanichenga. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia usiworry less, nilishaambiwa na mambo yenye unafikiria, na akaniambia tu bado sijalipwa for months and I know kitakuwa sawa. Alini encourage tu, tukaendelea tu vizuri. So after then mambo ikaenda hapo, ikafika ilikuwa date yenye tunafaa kufanya in semester 1.2. Fika hiyo 1.2 nakwambia iliisha. Iliisha aje? Nilipigia uncle nikamwambia exam inakuja, sijaguza hata fee ya hiyo semester na sijui itakuwa aje, na ni Friday service. We, nikampigia akaniambia ngoja kwanza nitaenda kwa bank Monday. Juu Friday leo sioni kama nitaenda. Nitaenda kwa bank Monday ni withdraw kidogo, nitakutumia kitu 40 hapo, Uone venye utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikang'ang'ana hapo, pata kama tushakuwa leadership, tushakuwa ni leaders, na kawaida tunajuanga Monday huwa ni siku yetu. Bwana Yesu asifiwe. Monday ni siku yetu tunabaki huko prayer room. So mimi tukaenda prayers vizuri, kaisha. After prayers kuisha, tunatoka kwa mlango hivi, mama ananipigia. Mama kunipigia simu nikashika. Nikamwambia ati although kuna furaha. Akanipigia nikasikia kama ameanza kulialia kidogo. Nikasema nimetoka prayer room na mama anaanza kulia, kwani shida ni nini? Nikakata. Kata hivi nikampigia, akaniambia kwani uko wapi? Nikamwambia mimi naye niko mochari. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia uko mochari, kwani shida ni nini? Akaniambia the same same uncle mwenye alifaa kutumia school fees on Monday, which is today, has died. Bwana Yesu asifiwe. Imagine exam ishaanza, ushafukuzwa tena last semester. Nishafukuzwa tena nikatoka. Then naambiwa mwenye alifaa kutumia hii semester amefanya nini? Amekufa. Nilikuja nika accept. Tukaenda mission Mwasang'ombe. Nikatoka Mwasang'ombe mapema kwa wenye walikuwa. Nikatoka nikaenda nyumbani nikamsindikiza. Kufika nyumbani nikapata mom sister. Baba ya mamangu alikuwa yule mtu deadly sana. Alikuwa na wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni two wives, na hapo kwa two wives mamangu ndiye alikuwa mdogo, na the biggest mom wa kwanza huyo alikuwa na msichana wake pia. Tunasemanga kila nyani na mbogi yake, si ndio? Pata yeye alikuwa rafiki yangu pia, na for now alikuwanga hapo Nakuru County referral hapo alikuwa amesimamia kama in charge wa nurses. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nilishajua shida yako, tukaambia vile imeenda, but najua mi I guarantee tukimaliza matanga hivi I'll pay for you that full fees. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikaanza kucheka, furaha, huzuni, furaha tele sana. Nikamwambia mama, wa realize kila kitu kishakuwa sawa. Mimi nikatoka huko, kutoka huko nikarudi nyumbani. When nilirudi nyumbani kutoka matanga the same weekend, akanipigia simu sasa naenda Nakuru. Kufika Nakuru kuna bank card nyingine niliacha huko. Tafika tu kwa nyumba hivi niende pia the same same venye niliambiwa na yule mwingine, uncle mwingine. Nitaenda nifanye nini? Ni withdraw, si ndio? Nikaenda akaniambia ni sawa. But ilifika saa 8, saa 8 hapo hivyo, msichana wake rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, Ronny, mambo poa, tumepata shida tena. Nikamwambia shida iko wapi? Nikamwambia wacha mchezo. Kakata juu hii siku tulikuwa na football. Wenye wanajua football vizuri sana. Kwanza nilifaa kuingia cheza hapo, nika change, niko na boots. Kaingia hapo hivyo. So kufika tukate short, nikafika akanipigia simu tena akaniambia mbona umekaa? Nikamwambia sio kubaya. Akaniambia auntie amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Auntie amekufa. Na akakata simu hivyo. Nilitoa hizo viatu nikarusha huko, nikatembea na socks. Sema haiwezekani. Nikapiga simu tena. Akaniambia auntie walikuwa wanaenda na wakapita in some place before Nakuru, kulikuwa na something like that. Sijui jina yake vizuri. Wakapata something like an accident with her car. Alikuwa na drive na in the midst kumbe kulikuwa na trailer ilikuwa na overtake, but for her to jaribu control akashtukia trailer imempiga na hiyo gari yake na akakufa on the spot akiwa na that elder mom wa mom. Bwana Yesu asifiwe. So ni watu wangapi? Watu wawili wamekufa pamoja na the same time auntie mwenye alifaa kunilipia school fees. So the same time pia walikuja wakazikwa wawili, na in that month nilizika watu watatu of which wangefaa kunisaidia. Mungu alikaa short na hapo, acha ninyamaze na hapo, tunafikirianga vitu mingi. Ikaendelea nikanyamaza, nikakuja shule. Shule nakuja, class teacher ananipigia, nilikuja late. Ananipigia kuniuliza ushare self report, nikamwambia nakuja. Imagine unakuja that money ya kulipa hata hostel hujapata, unakuja tu hapo ni new semester, March intake pia wanaingia, watu pia wanasecure semester room isipotee, na unajua vizuri pia ukiishi nje pia hiyo story ya kuishi nje itakuwa noma. Nikakuja na by the grace of the Lord niko na friends hapo anaitwa Kennedy.
Ni class ya Bishop Kennedy Mutua. Akaniambia, mzee, kuja, mimi nitatoka, nitaenda nje, but nishalipiwa hapa hostel. Utakuja tu lale hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja nikakaa hapo kwake, tunasukuma maneno, nasukuma tu injili. But imagine my brother naye ni daktari mwenye akona clinic nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ikakuja special exam, ikakuja special exam venye ilikuja, na after kukuja hiyo special exam sikuwa nimaliza clear pia. Wakaniambia we ni ngumu sana, itabidi umeongoja the February inakuja. Nikapigia bro, pia bro sasa ni noma, ni ngumu sana, nikawa amenikataa. Bro akaniambia ngoja kwanza nitakupigia baadaye. Nikakata hivyo. So nilikata, kanyamaza tu. Imagine that pain uko nayo. Kaambiwa utakuja kufanya next, nafanya endelea hivyo. Nikaenda kwa HOD tena, HOD unajua venye wanakusukumanga. Rudi saa hii, naenda, rudi saa hii, naenda, rudi saa kama hii, napumzika. Nilikuwa nimemake kama way nikiwa na Bishop Elijah, saa zingine akikuja nikute hapo. Na naambiwa ngoja 1 hour, inaenda 3 hours. Kwenda hapo hatuja discuss, ngoja tena kuja after lunch. Napelekwa tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika place yenye sasa nilitulia na nikapigia Mr. Mpungo nikamwambia mwalimu, penye fika naona kama nimechoka and me I won't come back again to that office, na nataka mnipe the last report before niende nyumbani. Nilisha give up kabisa. Akaniambia mimi naenda nyumbani. Hata nikapigia Bishop Fidelis, nikamwambia Bishop, mimi naye itabidi nimekimbia kidogo. And the same same spot nikapigia bishop yangu pia kwa Nairobi, nikamwambia mzee, ni save tuna 3000 peke yake. 3000 peke yake. Akaniambia ni sawa, nitakutumia jioni. Sasa by jioni nikamwambia Bishop, mimi nikaenda nikalia huko Prero. Nikakaa huko Prero huko. Sikukaa huko, nikazidi kubeba. Kaendelea. Mr. Mpunga akanitext akaniambia imekuwa fiti. And I can remember the last day tulikuwa weekend challenge Mutomo. He texted me akaniambia, Ronnie, you have been placed, you have been placed. Hiyo ni after wakiniruhusu nifanye 2.1 kwa na class ya Bishop. Nikafanya the theory, so walikuwa placed to wafanyia assessment ya care 1. Akaniambia Ronnie, you have been placed to maternity ward. So sijui ilikuwa Saturday. Nikamwambia unaweza report in the afternoon once night shift ama? Nikamwambia for now naye niko Mutomo tu labda Monday. Akaniambia sawa, Monday asubuhi fika. Na same same Monday asubuhi nilienda kuripoti hivi, kufika tu hapa usitu hivi nikapigiwa simu tena ati natakikana admin, kuna leta yangu inafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna leta inaniongoja. But nilijitia tu nguvu nikakuja admin. Mr. Mpungu pia ajui venye anaweza niambia leta ya demotion, leta ya nini. Akaniambia bro, I'm sorry but kwanza sign tu hapa. Mimi nikachukua tu kalamu roho safi, nikasign. Nikapiga sign nyingine hadi akacheka. Picha daktari na sign. Nilisign hiyo kitu. Sasa nikasign, akanipea letter, akaniambia, akanipea akiikunja hivi, atishika hivi. Sasa nikashika, akaniambia, nikamuuliza hii ni ya ati nataka uende usome, lakini sasa inatoka kidogo. Kumbe alikuwa anatoka tu ile asione kama ananihurumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka tu. Mimi pia nikasoma. We, kaona Ray kwanza hapo ni demotion. Guy. Nikalia. The same time nikapigia bro, nikamwambia bro nimekuwa demoted. Bro chenye alianza kuniambia ati me I had warned you not to join Kenya Medical Training College of Kitui. So me for now I have a family and my family is depending high on me. I can't help you. Bwana Yesu asifiwe. That's the brother, the elder brother. Ashakwambia he can't do what? Can't help me because the condition I'm into is it was my fault me joining in Kitui campus. Nilitake to heart. Kasema we, hapa ni kubaya. I had friends walikuwa wanani encourage and may God bless you very much. Without you friends, I think nisingekuwa Kitui. Ningekuwa nishaenda kitambo sana. Nikaenda hivyo. So for now, grace of the Lord kanibeba, nimerudishwa nyuma. But I've been going through the Kubler-Ross process. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo Kubler-Ross process of grieving.
You've denied, you bargained, that last you do what? You accept the condition thing and bless the Lord. It may be you personally, fellow comrade, you're passing through anything. In the book of Judges, Judges chapter 6, Judges chapter 6, you find the people of the Israelites, after they had been delivered from the hands of the Egyptians, and they have been delivered from many, many things. The Lord aliwaweka in the promised land. And after that land, they started doing things which was unfavorable to them, the Lord. They were doing things which were not good. And because of that, the Lord decided to give them something like a punishment. And after that, tunaambia the Bible tells us in the, you can read, si ndio? Nitasaidiana tusome pamoja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si tuanze.
Again, the Israelites evil in the eyes of the Lord. And for
For 7 years he gave them into the hands of the Midianites. Because the power of the Midian was so oppressive, the Israelites prepared shelters for themselves in the mountain cliffs, caves and strongholds. Whenever the Israelites planted their crops, the Midianites, Amalekites, and other eastern people invaded the country.
They camped on the land and ruined the crops all the way to Gaza and did not spare a living thing for Israel. Neither
Neither sheep nor cattle nor donkey.
They came up with their livestock and their tents like swarms of locusts. It was impossible to count the men and their camels.
Amen. Hallelujah.
Invaded the land.
Bwana Yesu asifiwe. Tutafikia hapo. The story simply says, after that the Lord gave them to the hands of the Amalekites and the Midianites. Bwana Yesu asifiwe. And after that walikuwa camped in somehow like wako katikati, the Amalekites wamechukua hills, ni kama watu wa mlima, wako juu, wengine wako huku, wako huku. And the Israelites wanang'ang'ana, wanaweza kuwa wanalima hapa chini, they are doing their crops. After that washalima, the Amalekites wanashuka kutoka huko juu with everything, wanakuja wanawa invade, wanawasumbua sana, wanachukua kila kitu, wanabaki like they have not done anything. And they started crying to the Lord. Ukisoma ukiendelea utasoma because of time, utasoma this. Utasema after that they started crying for Lord so that the Lord may remove for them, wawatolee hiyo chenye inawasumbua, the Midianites wawatolee. And one day as they were there, the angel of the Lord came to an ark and found a man named Gideon. Bwana Yesu asifiwe. And Gideon was hiding crops. Alikuwa anaona penye wakishavuna na wana Amalekites wanaweza kuja, na before wakuje walikuwa wanachukua wafanye nini? A hide. He was hiding the crops. And the angel of the Lord came and spoke to Gideon. And aliwaambia kwamba the Lord has sent me to go and deliver. You go and deliver them from the hands of the Amalekites and the Ammonites. Bwana Yesu asifiwe. But Gideon started complaining. Akaanza kusema, me, I'm just a mere person, just the last born in the family, which is in Manasseh. The family is in Manasseh. Sema, I'm just a mere person. How will I do that? Bwana Yesu asifiwe. But the story continues. Gideon akaenda endelea hapo hivyo. Inaweza kuwa as for you for today, for you as your life, unaona kwamba for me nilianza kuona ya kwamba I've been like I have nothing no more. Bwana Yesu asifiwe. Because of me, I'm the one yenye nimeplan of this is the Lord has delivered me from all those, anipeleka hapa. From that step nakuwa promised good thing, inakuja inaharibika tena, nakuwa like I'm just crying. According to your life, unaweza ona ya kwamba you are full of crying. Unaona kama hata kama unacheka hapo, unacheka tu for the smiling face. Unajua kuwekanga sana. But things are not working on well. Bwana Yesu asifiwe. Things are not working on well. Just take heart. You know, Gideon aliendelea. Akaenda akaambia Mungu ya kwamba this one cannot happen. And the Lord controlled him. Alimpeleka through very many steps, and you are told whereby sasa they planned. The Lord made the Israelites, the Amalekites and the Midianites to be confused, to surround the Israelites.
And after that the Israelites waliamka tu asubuhi wakasema kwamba tunaenda kuinvade wapi? Israelites. And Gideon pia akatoka na watu wake. And Mungu akawaambia kwamba, akasema, for the first time yenye niko nayo, I want to do what? Something like a test. Gideon akauliza, I think in verse 16 hapo, Gideon akauliza ya kwamba wangapi wako tayari kukufa for the county? Others walianza kujitolea wakasema, kama ni kukufa tunarudi. Si army ina reduce hivyo. Army ikaanza kureduce hivyo pole pole, wakabaki wakaendelea kusonga na safari. After that Lord akasema kwamba nataka kuwapeleka hao through another test. Akawapeleka through the river. And through that river Gideon akamwambia kwamba for the jeshi hao wanajeshi watakuwa hapo, there are some wenye wataanza kukunywa maji na mdomo kama dogi, watakuwa wanakunywa maji na mdomo hivyo wakipiga magoti, na kuna others wenye watakuwa wanachukua na nini na mkono, na wenye watakuwa wanakunywa maji na dogi kama hivyo, hao warudishe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Si walirudisha, the army reduced again, and wakaendelea kwanza. Then the other day Bible tells us the way they had planned to go over there, and after it was something like 3,000 wenye walibaki. Then Gideon decided to group them into three groups. Akapea wengine, okay, 300, sorry, ilikuwa 300. Akapea 100 ikona, 100 ikona, 100 ikona, wakasurround the Amalekites and the Midianites. And after that, all those the Amalekites pia walikuwa washajipanga kwamba tuko na vita leo. Bwana Yesu asifiwe. And after that, the Lord told them to blow up the trumpet. Wakaanza kublow. Little they blow, the Lord made up a confusion to the Midianites and they started pointing the finger of each other. Wakaanza kupigana wenyewe. Na at the end, nimekaa tu story short, at the end Israel waliona hukumu. Nilikuja kuambia kwamba today you've been passing through. Personally too, still I'm passing through. But I was encouraged kwamba before this Lord, everything is possible. Bwana Yesu asifiwe. From the year, from January, February, He has carried us through. Mi nasemanga tu, although sahii niko nyuma, I'm still going. There are some of the seniors wenye rafiki yangu naweza kutananga nayo hapo. Imagine the then nakutana nayo hapo hivyo hapo, mostly asubuhi tukienda common room, unakutana na senior anakuuliza, si sahii watu wenu wako nini, wako rural, wako OC hapo hivyo, wewe unaweza anza aje? Unafanya tu kwa simu, acha tuende. And in that situation pia you are someone like na bless the Lord. So mine was that to just to encourage us as we're going to end this year, as this one will be the last service of this year, just have your encouragement ya kwamba as you are passing through anything, Bwana Yesu asifiwe. Maybe that back at home there is nothing they can do. They just accept, and I know the Lord will be upon to us. At this time, I will just request us to we'll just bow down our head. Just bow down our head. Bow down your head. Anza tu kufikiria the good deeds and the Lord has been telling you. Good deeds zenye it has been somehow like you've been somehow like financially unstable. Mungu anakuja anakusaidia. You've been somehow like you've been passing 1, 2, 3, 4. The Lord has been also there. He has been strengthening you. Exams pia umekuwa ukienda hivi na hivi, but through the grace of the Lord, He has been carrying us through. Father, we thank you. We bless your mighty name. Father, we thank you, mighty glory. You are mighty Jehovah Jireh. Mwambie tu Bwana, maombi yangu ifike kwako, moyo uliovunjika tadharau, kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu. Ambia Mungu ukimaanisha ya kwamba maombi yake yafike kwako. Inaweza kuwa siku ya leo you are passing through. You have been praying from January, you've been praying from February, you've been trusting Lord from one thing to this thing, but He has not done it for you. Ambia tu Mungu ya kwamba maombi yangu, maombi yangu Jehova, maombi yangu siku ya leo, maombi yangu siku ya leo, nifanane nawe, nifanane nawe Jehova, nifanane nawe my Father, nifanane nawe Jehova. Oh, maombi yangu. Ambia tu Mungu maombi yako. You've been great, mighty Jehovah. We've been trusting upon to you from Monday, from Tuesday, all those months. Your grace has been carrying us through. Your love, like Messiah, my Father, has been upon to us through, my Father. Through the pain, like my Father. We've been trustful, Messiah. Through the correction of my Redeemer. Through the thorns, like my Father, you've been upon to us, Jehovah. Through my like Messiah, my Father, you've been carrying me through, my Father. Father, I thank you. I worship your mighty name, my Father. Thank you, Messiah, my Father. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Messiah, my Father, Jehovah. Thank you, Messiah, Jehovah Jireh. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Just take heart. Jaribu kuomba, you may kuwa you've been trusting God from January, February, March, and now we are in December. Through one prayer item, the second prayer item, the third prayer item, He has not done it for you. Just trust God. Bwana Yesu asifiwe. Personally, I've seen Him doing to me, and I've been promised, I know, hapa mbeleni, everything will be fine. Trust God upon to you. Maybe that you are passing through one thing. Unaona tu ya kwamba this time round, I'm just weak. This time round, I have just nothing. Tunaenda mission, Bishop tunatangaza we are going to mission. Hata mimi hiyo pesa pia nitatoa, sina. But trusting God ya kwamba tunaenda mission, hata pesa ya kukula kwanza yanishinda. Just trust God. Bwana Yesu asifiwe. Trust God. Jua ya kwamba this Father Lord has brought to you, has brought you through any missions, has brought you Messiah to every corner like man. But just have faith. Just have faith upon to Him. Today nilisema ya kwamba I won't preach much, but just to share to you the brief testimony about my life, and I know somebody has been encouraged. It may be upon to you that you are seeing it is darkest for you academically, you are seeing darkest for you through the friend's life, but try this God. Try believing Him. You can be upstanding. You can be upstanding. And sit down kidogo. And for this time, I want us just to raise our hand tukiambia Mungu ya kwamba tumeona ukuu wako,